Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, katika Nadua Online TV leo nimeona niwafundisheni njia ya kuweza kujifungua kwa wepesi sana sana. Njia hii unaweza ukajitengenezea tu wewe mwenyewe na bila shaka yoyote watu wakakushangaa kuta bwana, mbona alifungika mambo yake alichanganyikiwa, basi imekuwaje na yeye amefunguka. Katika vitu ambavyo unatakiwa kuandaa, basi unahitajika uandae yai pamoja na nazi. Sasa andae yai pamoja na nazi, kisha ukatafute majani ya mbaazi 21, utafute na unga wa mosha fedha, sawa sawa, utafute na kindu, ukindu wengine wanaita hivyo kindu. Sasa zile kindu kama kawaida unatakiwa uzifunge vifungo 7, lakini katika ufungaji wako wakati unakuja kufungua utakuwa uvute tu ifunguke. Kwa kama huwezi kufunga hivyo, basi mtafute mtu akusaidie kuweza kufungua au kuweza kutengeneza hivyo jinsi ya kufunga. Lakini sasa hatua yake namba 1, ukishapata hivyo vitu vyako vyote sawa, andaa maji kisado kimoja, kisha zichukue zile kindu zako ziwekee nia yako kwamba wewe kindu umefungwa wewe na mimi watu wamenifunga kila kitu, mambo yangu yote, kipato changu, riziki zangu, siolewi ama biashara zangu zimefungika, nilikuwa na wateja nini na nini. Unanuiza vitu vyote pale, alafu kisha utapuliza zote zile mara tatu. Baada ya hapo utaichukua kila mmoja unaikata kidogo, kila mmoja unaikata kidogo, unatafuta nguo kama unapata kitambaa au kanga au nini, utaziweka zote zile, utazizingilia vizuri, kisha siku hiyo utalala kwa kuziwekea kichwani kwako pale. Utalala kwa kuwekea kichwani kwako. Asubuhi utaenda kuzichukua zile kindu zako zote, utaenda kuzitia kwenye maji. Sawa, tia kwenye ndoo nzuri. Haya, ukishachukua ndoo yako unatia zile kindu ama ndoo ule ukindu, unatia na ile yai, unatia na ile nazi, unatia na zile dawa zako ambazo zenye majani ambazo 21 pamoja na unga wa mosha fedha. Na inapendeza kwa unapochukua ile unga wa mosha fedha, basi uchukue wenye majani ya ule wenye rangi ya kijani, usichukue ule unga mizizi. Baada ya kushatoka hapo sasa, wewe utaoga, usema tu bismillahirrahmanirrahim, oga maji yako yote, kisha zitoe zile kamba zote. Utasema waliofunga walijua kwamba binadamu akifungwa afunguki, ila Mwenyezi Mungu wewe unaweza kufungua kila kitu. Kama uliofungua usiku ukawa sasa hivi alfajiri, basi na mimi naomba nifunguke mambo yangu. Nitapotoka hapa basi jua litapotoka na mimi nionekane, nisifike, nisikilizwe, kama biashara zangu ziwe na wateja na vitu vingine. Kisha zile utazifungua zote, unazitupa pale mbele yako, kisha unachukua yai, unasema wewe yai, hakuna anayejua kwamba utakuja kuzaa mtoto wa kike wa kiume, na mimi simjui aliyenifunga labda ni mwanamke au mwanaume, isipokuwa wewe Mungu unajua nani alinifunga mimi, kama ni mwanamke au ni mwanaume. Sasa leo naomba nifunguke, nalivunja ile yai, itafunguka, na mimi nafungua heri zangu zote, baraka zangu zote, riziki zangu zote, nyota zangu zote, na nipendwe, nisikilize, nipate wateja, nipate ndoa, nipate heshima mtaani na mambo mengine. Kutoka hapo unachukua lile yai nazi, unasema wewe nazi, hakuna anayejua kwamba na lini wewe ungefunguka. Sawa, hakuna aliyekuwa anajua, na mimi nilikuwa sijui lini mimi nitafunguka mambo yangu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anajua lini na saa ngapi na wapi na nani atakayefungua. Kwa hiyo mimi naomba ya Rabbi, nitapoivunja inazi ifunguke na mimi basi nifunguke mambo yangu, na navunja shari, navunja makosi, navunja hasadi, navunja uadui, navunja chuki, navunja mapepo, navunja kila shari ambazo watu wamenifanyia kwa uwezo wako wewe Mwenyezi Mungu ulioumba watu na majini. Baada ya kufanya hivi, basi wewe utakuwa umeshafunguka. Isipokuwa kumbuka zile kamba uzikatekate kisu ili zisiweze kufungika ama uzichome moto. Baada ya kutoka hapo sasa, yale maji yaliyokuwa mule utabakia maji kidogo, ni uwezi kuyaoga yote kwa sababu mule kulikuwa kuna yai na nazi. Yale maji utaenda kuyaongezea na unaongezea mule mule maji mengine, utatia na jivu la jalani kidogo, utatia unga wa bati nuksi kidogo mle mule, na utaongeza na ile mosha fedha wako. Basi kila siku asubuhi na usiku utakuwa unajipaka yale maji, unachukua unayapaka, unajipaka, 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 unajipaka kwa muda wa siku 7. Basi Mwenyezi Mungu akijalia, wewe utajishangaa mambo yako yamefunguka tena kwa njia ya ajabu. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukajifungua wewe, jitoe kucha zako zote, nywele zako zote za kichwani, zingine zile. Haya, ukishamaliza hapo utatafuta nazi nzuri, unatoboa, unatia vile vitu vyote mle na ndani. Kisha kutoka hapo wewe unaitafuta mshumaa au kama pipi, nani bigiji au kitu chochote unafunga pale kwenye lile tobo, alafu kwenye lile tundu la nazi. Kisha unatoka hapo unaenda kwenye mti wa mkuyu au mti wa mdi, nani, mti wa mwembe dodo. Ukishafika tu pale una nazi yako umeshika mkononi, kama unaweza kusoma basi wewe soma sura yote unayoweza. Hata alhamdu, unasema alhamdulillah rabbil alamin, unaweza kusoma pale mara 7. Kama unaweza kusoma Yasini au unaweza kusoma sura yoyote. Hata kama uwezi basi wewe nuiza maneno yako yote unayotaka kwamba mimi nifunguke, nifanye hivi, nifanye vile, nifanye hivi. Basi kutoka hapo ivunje ile nazi kwa mvunjo mmoja, ni kwa nguvu kabisa, pasua kwa kutumia kuigongesha pale katika ule mti. Basi Mwenyezi Mungu akipenda utashangaa mambo yaliyofunguka. Ndugu yangu, usikose vitabu vyangu vya funguo. Vipo kitabu cha funguo, vitabu vya tiba mbalimbali, vitabu vya ganga, vitabu vya madua, vitabu vya aina tofauti. Kwa hiyo mimi nikusihi tuweze kusubscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza, lakini kama umewahi kusubscribe basi unaweza ukajiunga katika group langu la WhatsApp kwa kutuma tu neno niunge. Kwangu mimi kuna usajili tu 10,000 ambao ukishajisajili wewe hutoweza tena kuchangia kitu chochote, lakini kama wewe unahitaji kujiunganisha basi karibu sana WhatsApp, inshallah uweze kuyaona mengi sana.